Yuda Iskarioti. Kefa, tupate kusoma mwamba.
Yuda Iskarioti. Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alikuwa ni ndugu wa Yesu, mkato, mwanaukoo wa karibu sana, nukta. Adui wako ni wa ndani, ujihadhari naye atakuuza kwa maadui wako, nukta, mkato. Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake, nukta. Hatuna habari ya wito wa Yuda Iskarioti katika orodha ya majina, mkato. Jina lake ni la mwisho pamoja na maelezo haya, ndiye aliyemsaliti, mkato. Kutokana na jina lake Iskariote, mkato, imedhaniwa kwamba alitoka mji wa Kariote, mkato. Na kama ni kweli, ni yeye peke yake kati ya wanafunzi aliyetoka sehemu ya Uyahudi, nukta. Ingawa Yesu alimchagua mwenyewe awe mwanafunzi, mkato, wakati fulani alipata kutambua kwamba Yuda ndiye atakayemsaliti, mkato. Amen.
Yuda Iskarioti, walikuwepo Yuda mdogo wake na Kristo, lakini huyu tunamuita Yuda Iskarioti. Kulikuwepo na Yuda Mkanaani, huyu akampachika jina Yuda Iskarioti. Unaweza kupachika jina Azaria Bukoba, maana yake Azaria kutoka Bukoba. Lakini katika orodha ukisoma maandiko matakatifu hamna popote alipoitwa, bali alienda kujipachika tu, akaipachika naye akawa mtume.
Amen.
Huyu Yuda ni nani? Ni yeye pekee aliyetoka katika nchi ya Uyahudi.
Amen.
Na ni mwanaukoo wa Kristo.
Amen.
Hatujui kama alikuwa binamu yake, kama alikuwa mjomba yake, kama alikuwa nani, hapo hatujui bwana.
Amen.
Tunachokiona tu ni kujua Yuda Iskarioti yupo, lakini ukisoma maandiko sana ni mtume wa mwisho kuliko mitume wote.
Amen.
Mtume wa mwisho kuliko mtume wote.
Amen.
Tusome.
Yuda Iskariote, usalama wa Yesu. Mtu huyu aliletwa na shetani kwa ajili ya kumpeleleza lolote afanyalo, mkato. Walitoka kwetu, mkato, lakini hawakuwa wa kwetu, nukta. Maana kama wangelikuwa wa kwetu, mkato, wangelikaa pamoja nasi, nukta. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio kwetu, nukta. Yuda Iskariote hakuitwa na Bwana Yesu Kristo, ila alijichomeka tu kuwa mwanafunzi wake, nukta. Shetani alimtuma Yuda aende kumpeleleza maisha, mkato. Na wewe unamkuta mtu kanisani ukamuona kama mlokole, ukafanya naye urafiki, utaumia, nukta. Hatujui kama wanafunzi wengine waliona udhaifu wa Yuda Iskariote kuwa ni sura ya shetani yupo ndani yake, mkato, ama sivyo, mkato. Lakini Yohana atuambia kwamba yeye alipewa kazi ya kushika mfuko wa fedha, naye alikuwa akiiba pesa nyingine, mkato. Wachungaji wa kishenzi wamemiliki makanisa mazuri na uganga wao kwa kupenda fedha kuliko Mungu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, mkato, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani, mkato, na kujichoma kwa maumivu mengi, nukta. Yuda Iskariote, mtunza hazina wa Yesu Kristo, mkato. Hazina yote ya dunia ilikuwa mikononi mwa Yuda, mkato, tajiri wa mali za Kristo, mkato, tena mwizi mkubwa, mkato. Ni dhahiri kwamba Yuda alikuwa mpenda fedha, naye alijaribu kupata faida kutokana na uhusiano wake na Yesu. Mkato. Akakata shauri kumsaliti. Mkato. Walipokuwa wakila chakula cha mwisho, Yesu alimwambia tena kuwa mmojawapo atanisaliti. Mkato. Amen.
Msomaji mwanamama wetusomee maandiko Yohana Mtakatifu 12:4-6. Huyu mama anayesoma anaitwa nani?
Anaitwa Rachel Gideon, mwinjilisti.
Ni wa Bukoba?
Ni yule wa Mwanza.
Tusome.
Kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura yake ya 13 mstari wake wa 10 hadi wa 11. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Mstari wake wa 10. Yesu akamwambia
Mstari wake wa 4 hadi wa 6. Sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 6.
Ameni. Injili ya Yohana Mtakatifu sura yake ya 12 mstari wa 4 hadi wa 6. Nasoma Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Basi Yuda Iskariote, mkato, mmojawapo wa wanafunzi wake, mkato, ambaye ndiye atakaye msaliti, mkato, akasema, mkato, mstari wa 5, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300, mkato, wakapewa maskini? Kiulizo. Mstari wake wa 6, naye aliyasema hayo, mkato, si kwa kuwahurumia maskini, nukta mkato, bali kwa kuwa ni mwivi, mkato, naye ndiye aliyeshika mfuko, mkato, akavichukua vilivyotiwa humo, nukta. Ameni.
Mungu aliacha kiti cha enzi mbinguni, akashuka, akatengeneza kiti kenye wazee 24 duniani. Kiti hicho kikaitwa Kristo.
Amen.
Shetani na yeye akashuka,
Amen.
naye akatengeneza kiti.
Amen.
Kiti cha shetani kikaitwa Yuda Iskarioti, maana yake ndumila kui.
Amen.
Iskarioti inatokana na jina la kijiji inayoitwa Kariote. Ndimo mlimotokea baba yake Yuda, Simon Yuda.
Amen.
Sasa wakati huo Kristo anazaliwa sura ya Mungu na Yuda naye akazaliwa sura ya shetani.
Amen.
Huyu Yuda ndio aliyeenda kumjaribu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe ule.
Amen.
Kuna neno moja Yuda alisema, ukinisujudia tu nitakupa mali zote nilizo nazo, na mali yote ni ya Mungu,
Amen.
dunia zote ni za Mungu. Lakini kwa ajabu Yuda anaenda kujipatika kuwa mtunza hazina wa mali zote za Mungu.
Amen.
Ina maana Mungu alikuwa anatunza binadamu, kila kitu kilichoumbwa na Mungu kilikuwa mikononi mwa Yuda.
Amen.
Ukitaka kitu chochote, uchumi wowote, lazima upitie kwa Yuda Iskarioti.
Na kuitwa alijipachika akawa kimbelembele kwa sababu ni mtu alizoeana na Yesu. Kwa kuwa ametoka Uyahudi, ilibidi na mitume wengine waliogopa sema huyu ndugu yake kwa Yesu. Patamu si patamu jamani? Amen. Ukiona mtumishi shemasi mzee wa Kristo anapenda pesa kanisani, kuna watunza hazina na makatibu wezi wanaiba sadaka, wanahesabu sadaka, wanaenda kutaja sadaka zingine.
Amen.
Huwa ni wakina Yuda Iskarioti. Ndio maana mna matatizo, matatizo yenu yaishe. Shetani alijipenda. Lengo la Yuda ni kumpeleleza Yesu. Akienda chooni anapeleleza, akiongea na mtu anapeleleza. Na wewe huyo mtu umemkuta kanisani, lakini anakuja force kufanya na wewe urafiki. Miaka na miaka, miaka na miaka umekaa hapo kijijini, hamufahamiane naye, kwa kukutana tu kanisani mjenge urafiki, na baadaye akianza kukuzoea ni kuanza kusema watu kanisani. Unasikia yule mtu anavyopika kigelegele, huwa wanatembea na mchungaji. Unasikia yule kijana anapika pelepele bi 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 bi, ndio alimpa binti ule mimba. Haya wewe utayapata wapi
Amen.
kama wewe si Yuda? Bibi na Waiskariote wapo kanisani. Mwingine kama ni mzee wa Kristo, kama ni shemasi, kama ni mwinjilisti, anaanza kushawishi na watu asema, hata Selemani bwana anipaki kipindi, mimi nina nguvu kumpita yeye, hata mimi iko chini yangu, sasa mimi hapo bwana, na mimi nimejipata vizuri, na mimi anzishe kanisa. Wewe Yuda Iskarioti, Yuda Iskarioti alizani vile alivyoshawishi wa malaika kule mbinguni akaanguka nao, tena akaleta tena kwa sababu inatakiwa tulinganisha mbingu iliyokuwa wanaishi katika ulimwengu wa kiroho, aliwashawishi wa malaika wakaanguka katika ulimwengu wa kiroho, na mbingu ya pili wakaishi katika mwili.
Amen. Amen.
Shetani huyo aliyetoka mbinguni na sura nyingine akavaa mwili wa Kiyuda, akapima kushawishi wa mitume 11, vilishindikana, akatoka kapu mwenyewe. Yuda si alitoka kapu,
Amen.
alitoka na mitume wengine, asema akaambatane nao.
Hakuna.
Wewe wanakufanyia target, watakapo kutoa kanisani, sio hasara wewe, ni hasara yako.
Amen.
Ule ambaye umemwamini kuliko Kristo wa kwako, wanakuambia mambo Kristo amekutendea mangapi? Ulikuja mgonjwa ukaombewa, sasa hivi mle ndani ya kanisa na wewe umekuwa imo na watu unaita tena mashoga, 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 shoga wangu kanisani, huwezi kutana shoga wangu. Saa zote ukitoka kanisani ni kumsema mke wa mchungaji.
Mke wa mchungaji bwana anakula ugali sana, anakula vibaya sana mke wa mchungaji. Mke wa mchungaji anakula vibaya sana. Huko kote amezaliwa, amezaa, anakuwa na wajukuu, wewe ndio ulikuwa unamlisha. Na wakina Yuda wakikuona umetoa sana kanisa, unatoa, unaona wanakuja sema, mimi bwana kanisani sitoake kwa sababu hii vitu ni vya mchungaji. Unamtolea Yesu, unamtolea mchungaji. Wanakuzuia kwa sababu Yuda ni mamlete, Yuda ni wachawi wanaozuia watu wasimpe Yesu kwa sababu uchumi wao utanyoka, baraka zao zitashuka. Sasa anakuzuia.
Amen. Amen.
Yuda Iskarioti,
Amen.
Yuda Iskarioti wameangusha wengi sana kanisa, wametoroka wengi sana mbele za Bwana na kuwapeleka vichochoroni.
Amen. Amen. Amen.
Wakiona sema pale ulipoenda pana moto, wamewatuma. Wanaweza wakaja hapo na maplado kutoka kanisani, wanakubeba, ndio unaongea vizuri, ukiteremka wanakupa 10,000. Kumbe wao wenyewe wako na target na wewe. Yuda Iskarioti anaweza akaingia kanisani akapewa na cheo ya mzee au kishemasi, lakini akaambatana na mke wa mchungaji kumulisha matango mwitu.
Amen.
Mama kuhani, usikubali kuwa na maajenti kanisa. Wanakuonea wivu, Yuda anakuonea wivu. Wewe umeumbwa, shamba lako ni waumini. Kwa nini ulete makundi kanisani? Wewe usiwe na kundi lolote kanisani. Ili anavyokuambia ya mama fulani, tena anatoka kwako, tena nenda kumwambia na huyo mama tulikuwa na mke wa mchungaji bwana. Amekusema hivi, amekusema hivi, amekusema hivi. Kizuri tu kanisa mzoroke. Ule kuku unayekula ushinde kula. Wa Yuda Iskarioti. Wameharibu hata sio kanisani, hata kijijini wanaweza kukalia kijiji, wanaleta migongano ndani ya kijiji, hata ndani ya familia. Anachukua hapa, mkimuita anakana maneno yote. Mimi sikusema bwana, sikusema, mimi sikusema bwana. Na wanayumbisha sana mafamilia. Yuda anaweza akakubomolea ndoa pasipo sababu tu. Yuda Iskarioti anakuambia leo, bwana, nimemkuta mume wako na mama fulani, niliwakuta amemweka na mkono kiunoni. Jamani, wewe ulipomkuta ulikuwa wapi? Mama naye kwa sababu amempumbaza. Amen. Ule wimbo wa Chedi Delila anapumbaza, huko hapo jamani, huko hapo wamraka mnao.
Ni wimbo mmoja naupenda sana, kwa sababu wanaweza wakakupumbaza hata misuli, hata mishipa ya ufahamu yote wakaupumbaza.
Mume anakuja pale limevimba vimba. Nini? Wewe mwanaume, wewe nini? Wewe nini?
Nini? Nini? Nini? Nini? Yuda atakubomolea nyumba. Yuda Iskarioti ameharibu kanisa. Watu wanaume hiyo, kama na maneno mengi mwambie. Mimi namwambia, namuuliza mchungaji. Na mimi mapristi Paris, msiwalaze chini wale wa Yuda, umuite na wewe mwenyewe aliyekuwa anasema mama, sema vizuri mambo ya huyu mtu aliyekuwa anasema. Yesu hakumlaza chini, alimwambia Yuda Iskarioti, ni wewe utanitoa. Msaliti wangu ni wewe. Kama ni ya kweli akasema mbele ya yule mama, wewe mama tulisema moja mbili tatu. Kama ni ya uongo mchungaji, mtusamehe tu, sisi ni wakosaji. Yuda ukimubana, yeye kazi yake ni kuomba msamaha. Mtumishi wa Mungu kabisa, ilishafanya nini? Bana kabisa, bana kabisa, bana kabisa, Yuda tote. Wapi na wapi Yuda aliitwa? Hakuna uwezo yoyote Mungu alipomwita Yuda. Amen. Kama Mungu angemuita Yuda, si angesema yale maneno ambayo Mungu aliyoyasema.
Msomaji usome Mathayo 26 na mstari wake 24. Ana maneno kwa nini Mungu aliyasema.
Kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura yake ya 26 na mstari wake wa 24. Nasoma Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Mwana wa Adamu aenda zake mkato kama alivyoandikiwa nukta mkato. Lakini ole wake mtu yule ambaye hamsaliti mwana wa Adamu. Mshangao. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Nukta. Amen.
Mungu anasema ole wake. Tena anasema ni heri si angezaliwa. Mimi ninapokuombelea na wewe ulikuwa ndio kitoleo lao,
wanakula kwako,
wanajisikia. Sasa wakati mimi ninapokuombelea, unatakiwa ujue kwamba shetani lazima akufuate. Shetani lazima akufuate. Kuna watu tulikuwa na makanisani wamewaondoa kwa maneno ya umbea, umbea, umbea tu. Yeye akizana kama wale wapambe wanampandisha, kumbe wanampeleka wanamrudisha kule ndio akamule nyama. Na wengine ninavyosema hivi ni wadhaifu, wengine ninavyosema hivi Hali yao ni mbaya. Wengine wamerudi kunywa pombe, wengine wamerudi kufanya zinaa. Yuda mtume wa Kristo, tusome. Soma, soma, unalala ni?
Mike ilikuwa na shida. Yuda mtume wa Kristo. Mitume 12 mkato, na Yuda Iskariote alikuwapo miongoni mwao. Iskariote Mkananayo na Yuda Iskariote naye ndiye mwenye kumsaliti mkato. Na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti. Kila Injili 4 iliyoandikwa ilimuita Yuda Iskariote ndiye msaliti mkato. Ndumila kuwili nukta. Yuda alikuwa ni mtume wa Shetani aliyetumwa ili kubomoa kazi za Mungu, akajifanya kuwa mtume wa Kristo nukta. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo nukta. Amen.
Amen. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo wajifanyao kuwa mitume wa Kristo. Haya ni maneno ya Paulo
Amen.
Aliyasema. Amen. Maneno ya Paulo aliyasema. Maneno ya Paulo alisema. Some Wakorintho wa pili sura ya 11. Petro, tusome Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 13.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 11 na mstari wa 13. Nasoma Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo mkato, watendao kazi kwa hila mkato, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo nukta. Amen.
Tuendelee kupeperusha.
Watendao kazi kwa hila mkato, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume. Yuda Iskariote alikuwa mtume lakini wa Shetani, sio wa Kristo nukta. Mdanganyaji mkuu mkato, Shetani mkato. Hutumia watu waovu kama mawakala wake mkato, akiwageuza kuwa mitume wa uongo watendao kazi kwa hila mkato, akina Yuda Iskariote mkato. Moja. Biblia inawazungumza viongozi hawa kuwa waongo kama watu ambao hutiwa nguvu na Shetani. A. Huonekana kufanya mambo makuu sana kwa Mungu nukta. Basi si neno kubwa watumishi wa Shetani nao wanajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki mkato, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao mkato. B. Wanahubiri ujumbe wa Injili unaovutia mkato. C. Wakionekana kuwa na utauwa lakini kwa kweli wakikana nguvu zake mkato. 2. Watu hao hujifanya kuwa mitume wa Kristo na watumishi wa haki mkato. Hivyo kuwaiga watumishi wa Kristo wakiweka katika ujumbe kila aina ya utauwa mkato. Wanaweza wakawa wa kweli, wanajali na kupenda mkato, na wanaweza wakahubiri msamaha mkato, amani mkato, Kutosheka mkato, upendo na mambo mengi mengine ya msaada mkato, lakini wenyewe wakiishi chini ya shetani nukta. Injili yao mara nyingi ni ile yenye mawazo ya kibinadamu na wala si tafsiri ya kweli ya ufunuo wa Mungu unaoonekana katika maandiko mkato. Ujumbe wao hutofautiana na mafundisho ya kitume mkato. Tatu, waumini wote yawapasa kujihadhari na hawa watumishi na viongozi wanaopotosha mkato, ili wasidanganyike kwa vipaji vyao mkato, usemaji wao wenye wepesi wa kushawishi mkato, elimu mkato, miujiza mkato, idadi ya mafanikio au ujumbe maarufu. Nne, viongozi wote wa dini itawapasa wahukumiwe kulingana na mitazamo na uaminifu wao kwa ukombozi wa damu ya Yesu Kristo na Injili kama ilivyoletwa na Kristo na waandishi wa Agano Jipya mkato. Amen.
Amen. Tumeona wakina Yuda wanavyopotosha neno la Mungu, wakijiita ni manabii na mitume, wakitumia nguvu za shetani kwa nguvu sana, na neno la Mungu hawalijue. Ni watu wenye maneno matamu, wakifanya vile kwamba nimefanikiwa, nina plato Mungu akanibariki, nina ghorofa Mungu akanibariki. Mungu habariki mtu kilichotengenezwa na mwanadamu. Hivi vitu kupenda Mungu amekubariki juu ya gari, gari linatengenezwa na Wajapani.
Amen.
Uniambie Mungu akanibariki, nimejazwa Roho Mtakatifu, nimepewa kipawa. Kwa sababu ukisema umebarikiwa na gari, hata ukageni wanazo.
Kabisa.
Ukisema nimebarikiwa na ghorofa, hata Wachina wasiomjua Yesu wanazo.
Amen.
Haya ni mahitaji tu, ni mahitaji tu.
Amen.
Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya yote mtazidishiwa.
Amen.
Ukitembea hapa Bukoba, watu wenye manyumba mazuri ni wale wapagani
Kabisa.
ambao wanatumiwa na shetani, wanaoa watoto, wamewafanya kuwa zerezeta.
Amen. Amen.
Mungu akasema sio wamebarikiwa. Kitu cha dunia, kitu cha dunia kilichotengenezwa na wanadamu sio baraka.
Amen. Kweli kabisa.
Baraka ni kusikia neno la Mungu, na baraka ni kujazwa Roho Mtakatifu. Na hawa matajiri wengi sana tulio nao ni wachawi.
Amen.
Ndio maana manyumbani kwao matandiko hayaishe,
Kweli kabisa.
kwa sababu wanailinda, asema tusirogwe, na wana kila tajiri na kila mwenye cheo serikalini na mganga.
Amen.
Wote niambie na mapato na mashahidi wanaotembelea ni baraka. Hii sio baraka.
Kweli kabisa.
Baraka ni kumwona Yesu.
Amen.
Ukiwa na Yesu tajiri moja na tajiri moja alikuwa tajiri kweli kweli. Na Lazaro fukara aliyemwamini Yesu akichekwa.
Amen.
Lazaro akafa akaenda kifuani mwa Ibrahimu, na tajiri alipokufa akakaa jehanamu. Mbili ainua macho yake, utajiri akumsaidia Bwana.
Amen.
Utajiri akumsaidia.
Kweli kabisa.
Akainua macho akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, nimefurahia sana kumkuta Lazaro kwako.
Amen.
Na huyu Lazaro ananifahamu vizuri pale duniani, vile nilikuwa na sheni, vile nilikuwa nanata, Huyo Lazaro aniletee maji ninywe,
Amen.
kwa sababu nina kiu.
Amen.
Injili anaanza kuitafuta kuzimu.
Amen.
Amen. Lazaro ana tajiri anaanza kutafuta injili kuzimu. Akamwambia Bwana, hapo pana mpenyo, pana shimo, hatuingiliani. Asema aise, endapo hatuingiliani, nina swala, nina mambo mengine ni kuombe.
Amen.
Umwambie Lazaro aende kwa mama yangu, ni mbishi sana, akamfundishe asije huku nateseka.
Amen.
Ibrahimu akamwambia Bwana, pale kuna wakina Danieli, pana wakina Yeremia na wakina Isaya. Asema mama yangu niundisha, nataka watu waliokufa ndio wakamshuhudie.
Amen.
Amen. Amen. Kazi za Mungu, Yesu alikuja kuituponya,
Amen.
sio kututakasa, kuituponya. Sio unakaa kanisani, mabega yanauma, shingo inauma, kiuno kinauma, asema Mungu akusaidie. Huyo Mungu atakusaidia lini? Miaka inakatika, miaka inaenda, hakuna msaada. Amen.
Amen.
Kanisa hili la Yesu ni hospitali, ni hospitali. Na nataka watumishi, mtumishi wote mliye naye, kama hawaombelei ageuze kanisa hili kuwa KKT, hapana, huyo sio mtumishi. Nataka unapoingia kanisani utoke mzima. Hii ni hospitali, hii ni hospitali. Tusilale, hii ni hospitali.
Amen.
Nataka matawi yaamke.